Anachokalia kulikuwa hamna kiumbe yote anaitwa mwanadamu anaweza kuja kukaa. Yaani kile kiti kinapata sababu tu. Hakikaliwi na mtu. Hata hicho nakumbuka pale nani dereva alimwambia mwenye gari alimwambia ngoja nitapata abiria mbele huko. Kiti kile kikawa tupu. Basi huku kote kumejaa. Sasa wakati nikiwa pale mbele kwenye ile gari pale mbele kuna nikiwa pale mbele kuna mzee mmoja nilimuona akiwa pale stendi ya Tabora akiwa amepanda fisi.
Amepanda fisi.
Fisi kabisa yani kimazingara yani. Sasa
Hapo wewe ulikuwa upo kwenye gari ukamwona mzee yule kule chini, na alikuwa tu amekaa sehemu kapanda fisi au alikuwa anatembea na fisi?
ndio. Yani mimi nimekaa sasa kwa sababu nimekaa mbele, mkono wangu nilikuwa nimekula kishoka pale mbele. Wao wanioni, mimi nimekula kishoka. Sasa nilipomwona yule mzee ikabi
Kula kishoka. Kula kishoka kwa mtu asiyejua labda, maki kuna Wakenya, kuna Waganda, Rwanda, Burundi, wengine hawajui Viswahili vyetu vya Kitanzania. Kula kishoka ni umekaa pale kwenye kiti alafu mkono umeweka hivi.
starehe
Umeweka hivi yani kwenye nini pale inaitwa ni?
kwenye dirisha na mlango.
Kwenye dirisha pale. La.
Kwa hivyo ni kama kustarehe tu, kula kishoka ni kustarehe tu, nimekaa nimejiachia. Basi sasa nikamwona yule mzee, ile fisi anatembea kwa madaa, yani fisi anatembea kwa madaa kabisa hivi, unaona? Yani kama vile umepanda punda, yani anatembea kwa madaa hivi, unaona? Sasa nikajaribu kuangalia watu kwenye gari, labda naweza nikasema labda kuna watu wenye uwezo wa kumuona yule mzee, lakini hakukuwa na mtu wa kumuona. Na ile na stendi pale yule mzee akawa anapita watu hawamuoni, yani katikati ya watu anatembea. Sasa mimi ikabidi nikae kwa kutulia, nikasema huyu mzee akiniona anaweza akanifanyia fitna, kwa sababu ni mshirikina, ni mchawi, yeye alikuwa ni mchawi kabisa. Na yuko uchi kama alivyozaliwa amekalia fisi. Sasa ikabidi nimwangalie fisi katembea, ikawa inatembea, ikatembea, ikavuka ng'ambo ya pili yani. Basi kwa hiyo nilipofika pale Tabora, huyu mzee bana nilikuwa nimemuona amepanda fisi. Sasa yule fisi alikuwa anatoka kushoto anaenda kulia. Walipofika kulia pale, unajua pale stendi siku pembeni ya uwaga kuna vibanda vibanda. Watu wanapika pengine sio chips sio nini. Sasa yule fisi aliingia kwenye kibanda kimoja. Yaani ameingia na watu hawamuoni. Yaani yule mzee alipotelea tu kwenye kile kibanda. Sikumuona tena. Aliingia mle. Kile kibanda kilikuwa ni cha mama ntilie mmoja hivi wanapika, yani wanapika vyakula hivi, ugali sio nini nini ya wanapika. Kwa hiyo jamaa na yule babu aliingia kwenye nafisi wake anatembea kimadamu mpaka wakaingia mle kwenye ile nani, watu hawaoni mpaka akazamia mle ndani. Sikumuona tena. Basi mimi nilipopanda kwenye hiyo gari hapo, kweli tumetoka hapo muda huo, tumetoka hapo muda huo nimeenda sasa gari ilivyojaza watu sasa wamekaa, ikabidi sasa iondoke. Ilipoondoka ile gari, mimi ikabidi nitoke kwenye ile gari kimazingara. Nikatoka pale nikawahi mbele, yani mbele sasa nifike mbele, nipige tego, niitegee mbele. Nikafika kwenye kijiji kimoja kinaitwa Puge. Yes, watu wa Tabora nafikiri wanafahamu. Kwa nilipofika pale Puge, yani mbele, yani kile kijiji cha Puge nilikiacha kwa mbele kidogo, nikiacha nyuma, mimi nikasogea mbele. Kwa nilipofika pale kwenye kile kijiji, nikachukua dawa zangu kama kawaida, nikatia pale barabarani kama kawaida, nikawa naisubiri sasa hiyo gari. Yani ni yangu ni hiyo gari nilikuwa nimepanda Noah. Ndio nia yangu mimi. Kweli nilifika pale kweli ile gari nikaona inaanza kuja kwa mbali. Na ni wale watu niwaangalia, of course walikuwa hawana uwezo wa kushindana na mimi. Yes, lazima niwashughulikie na niwashughulikie washughulikike, unaona. Basi nilipofika pale kama kawaida ile gari ikawa inakuja sasa. Nikasogea pembeni. Sasa nikasubiri ngoja ifike pale kwenye dawa nilizoweka ili pate ajali nichukue zangu kama kawaida. Kweli ilipofika pale ile gari kwanza ilipasuka tairi ya mbele la Noah. Ikaanza kukosa balance. Kukosa balance ikaingia pembeni huko kwenye, ikaingia sasa ikaacha barabara sasa. Ilipofika, yani ilipovuka tu ile dawa ikaacha barabara. Ikaingia ng'ambo ya pili kule. Ikala mzinga kwa kuna daraja moja hivi. Kwa yani ile daraja lilikuwa limejengwa halina magema, sijui niseme, yani halina magema marefu sana, lakini ilikuwa kingo zake kingo za daraja nafikiri zimekaa hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda ikagonga kwenye ikala kingo.
Okay.
Kwa hivyo piga kwenye kingo ikaanguka. Ilianguka tu ubavu lakini haikuanguka nani ya matairi juu. Kwa hiyo nikafika pale nikakuta kuna, maana unajua Noah ni nyepesi sana. Nilifika pale nikakuta ni kuna viti vingine vilikuwa vimeng'ooka vimerudi mpaka nyuma huku. Vimepiga wengine huku. Kwa hiyo nikafika pale nikachukua, kuna watu kama watatu hivi nilichukua damu zao pale pale.
Yes, nilichukua pale, yani pale pale nikakuta wamefika wamekufa pale pale, nikachukua zile damu nikaweka bado sikuwa bado ni fresh, nikaweka nikatia kwenye kibuyu. Nikachukua damu, nikachukua dawa nyingine, nikaanza kuvuta za wale wengine ambao yani ile noa sidhani kama kuna mtu alipona. Kwa sababu kitu nilichokifanya hata kama wangepelekwa hospitali ilikuwa afie njiani. Sio, unanielewa? Asipone mtu. Kwa hiyo ndio nilichokifanya, nikachukua damu za wote nikatia kwenye kibuyu. Nilipomaliza tu nikawa nimeondoka zangu mpaka nyumbani. Sasa kwa kuwa ile mida ilikuwa ni mida ya saa 7, nimefika nyumbani ilikuwa ni mida kama ya saa 9 hivi saa 10. Sasa siku hiyo nikamkuta wife kasharudi nyumbani. Nilipotoka kwenye kile chumba nikakutana na wife. Yaani nilipofungua tu mlango nikakutana na mke wangu mlangoni. Pale pale mlangoni. Yaani nafungua, yani kitendo cha kufungua tunakutana naye. Alikuwa anatoka kwenye kile chumba cha binti wa kazi. Wote mke wangu ananiambia hivi, kumbe ulikuwa kwenye chumba? Nikamwambia ndio nilikuwa huku. Ananiambia ulikuwa unafanya? Nikamwambia nilikuwa na swali. Ah, mimi nimekuja na kutafuta nilikuwa sijakuona. Nikamuuliza kwa ni vipi? Hapana, mimi nilikuwa nakutafuta. Sio, unaelewa vizuri? Sasa mke wangu akataka achungulie mle ndani. Sio, unanielewa vizuri? Akanambia, si unajua, yani sikuweza kumzuia kwa sababu ni mkeo. Si unanielewa? Yaani sikuweza kufanya hivyo. Basi akafungua tu ule mlango akawa anachungulia hivi ndani. Bahati nzuri zile zana zangu za kazi nilikuwa nimezificha kishirikina. Na Malkia alishaniambia kabisa hapaswi mtu mwingine kuingia huku ndani, kuchungulia huku ndani. Sasa nilikuwa najiuliza sasa mwanamke amechungulia itakuwaje? Kumbe akarudi muda mrefu sana ananitafuta mimi. Unaona? Sasa nikamuuliza sababu ya kunitafuta ni nini? Akaniambia kwamba nilikuwa nataka gari yako. Sasa nikamwambia gari yako hiyo? Ah, mimi naambia ni ndogo sana, naona kama imeanza kuniumiza mgongo nikikaa. Unaona? Akaniambia pia nilikuwa nataka niende mjini hapo, nilikuwa nataka niingie hapo Igoma nichukue nani, kuna nikanunue nyama, alikuwa na nyama za kuchoma. Nikachukue nyama. Sasa nilikuwa nahitaji funguo wa gari uko wapi? Unaona? Kama mbona funguo wa gari uko kwenye kabati, ambaye mimi nilikuwa sijauona, lakini ndani alichungulia. Sio, unaelewa vizuri? Sasa nilikuwa nawaza hii itakuwaje, na Malkia alishanionya asichungulie mtu wala kuingia mtu.
Asichungulie mtu wala
Sasa nikasema hii, hebu ngoja kwanza niangalie issue itakuwaje. Basi bana.
lakini wewe pale usingemzuia tu asiangalie.
Ndio. Sikuweza kumzuia. Yaani kumbuka niko mlangoni. Yaani nafungua tu mlango na nakutana naye anatoka kwenye chumba, kwa sababu hicho chumba na chumba cha mdada wa kazi vilikuwa vinaangaliana. Na mtoka naye anatoka kwenye chumba cha mdada wa kazi. Yaani ilikuwa ni kama hivi ni hivi. Hapa na hapa. Akaniambia kumbe huko huko, nikamwambia niko huku. Ulikuwa na swali, nikamwambia niko nafanya sala. Akaniambia funguo wa gari uko wapi? Nikamwambia funguo uko kule chumbani. Unataka kwenda wapi? Ah, nilikuwa nataka nikachukua hapo nyama na hamna nyama ya kuchoma. Nikamwambia basi sawa. Ndo sasa muda ambao nimeongea naye ako huku chumbani ameshika huu mkitasa cha huu mlango sasa. Akawa anafungua sasa aingie. Sasa nisingemzuia. Ningemzuia ingekuwa sasa ndo angeweka mashaka kuna nini. Sio, unaelewa vizuri? Nilitaka achungulie ili aone. Hakuna kitu, aone tu kwamba ni mazulia mekundu kweli, aamini kweli nafanya sala. Lakini mimi wakati huo naelewa kabisa Malkia hapa kuna issue, yani Malkia hapa sio nitamueleza nini. Sio, unanielewa vizuri? Nilikuwa tayari kwa sababu nilikuwa nimeshajua tukio kama hilo nilikuwa tayari kufanya kutoa gharama. Basi kweli siku hiyo nikaona nikampa gari, akawa fungua gari akawa ameenda huko kuchukua nani, kuchukua zake nyama, unaona. Kweli usiku wake sasa kama kawaida alikuja Malkia. Si unanielewa vizuri? Sasa alipofika Malkia pale nyumbani, Malkia akawa ananiita. Sasa siku hiyo mwanamke hakulala. Yaani alikuwa mgumu kupata usingizi. Basi bana, kweli siku hiyo niko hapo nataka kwenda kule kwa Malkia. Sasa najiuliza nitaenda vipi? Unaona? Kweli nimekaa hapo, baadaye ikabidi niamke. Nikamwambia sasa mimi, hebu ngoja kwanza nielekee huko kuna nini? Niende kuna huko siku saa kufanya saa. Unaona? Akawa anaitikia kichovu, lakini ni mtu ambaye alikuwa anashtuka shtuka sana. Ikabidi niondoke. Nilivyoondoka nimefika kwa Malkia. Sikumkuta Malkia amechukiana, ilikuwa ni kawaida. Sasa nikamuuliza Malkia. Malkia tukio lote alikuwa analielewa. Kabisa nimuuliza Malkia sasa nikamwambia Malkia, naomba unisamee, mwanamke wangu amechungulia kwenye nani chumba hiki, nilikuwa sielewi, lakini nimemzuia, lakini hakuzuilika. Ametaka yeye mwenyewe kwa nguvu. Malkia akaniambia haina shida. Hii ni mali yangu, haisikusumbui akili. Sasa nilikuwa najiuliza Malkia ananiambia ni mali yake kivipi? So unajua huwezi kumuuliza kwamba ni kivipi. Sasa kwenye akili yangu nilikuwa najiuliza tu ameniambia ni mali yake. Mali yake kivipi?
Yaani akili yangu hailipi, yani nawaza ni mali yake kivipi, nakosa majibu. Basi kwa sababu mwanzo pia alishaniambia ni mali yake, siku nani sana, ikabidi tu niwe najiuliza hivyo. Kweli siku nimelala, asubuhi pakako pamekucha. Nakumbuka Mungu, maisha yameendelea. Ilipofika tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2015 Zainati akajifungua.
Okay.
Sijui unanielewa vizuri. Zainati akajifungua na Zainati na mke wangu walipishana miezi na siku. Kwa sababu Zainati amejifungua tarehe 11 mwezi wa 6 2015, huyu mke wangu amejifungua tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huo huo.
Okay.
Sio unaelewa, yani walipishana mwezi tu mmoja.
Mwezi tu mmoja.
Basi bana, kweli baada ya Zainati kuwa amejifungua, usiku wake nakumbuka Malikia akaja. Unaona? Alikuja usiku akawa ameniita, nilikuwa nimeenda kule kwenye chumba cha siri. Akawa ameniambia kwamba Zainati kajifungua, na Malikia alifurahi kishenzi yani. Furahi, akawa ananipongeza, ananiambia nimekuwa jasiri, nimekuwa dume la simba na nini. Yani ananipa sifa za kipumbavu. Unaona? Basi kuna dawa alinipa. Kuna dawa alinipa. Ile dawa ilikuwa ni kama kakijiti kadogo tu hivi hivi. Asa kale kadawa akanipa. Akaniambia aka kadawa nakupatia 40 itakapofika kumtoa mtoto nje, kwa sababu watu walikuwa ni Waarabu Waislamu wa dini ya Kiislamu, wana imani hiyo ya Kiislamu. Akaniambia siku utakapohitaji kumtoa itakapofika 40 ya kutolewa mtoto nje nitakuja kumchukua. Sasa lakini utakapofika pale kwenye kwao, kwenye hiyo nyumba, ananipa maelekezo sasa hapo usiku. Utakapofika pale kwao unakiona hiki kidude, akanipa kile kidude, nikamwambia ndio. Sasa hiki kidude kichukue, utakapochukua ule mtoto mara atakapokuwa amelala, kwa sababu ni babake lazima umuone, atakapokuwa amelala, chukua hiki kidude ukiweke pale mtoto atakapokuwa amelala. Vilikuwa ni vidude kama vijiti. Nikamwambia sawa Malikia. Akaondoka. Yaani ndio maelekezo alionipa. Kale kadude akawa amenipa, nikawa nimekaweka mle ndani. Basi kweli maisha yakaendelea. Nakumbuka ndani ya siku hizo, nakumbuka pia nikiwa nimelala nilionyeshwa namna ya kwenda kutoa kafara kuna eneo moja hivi. Huko nitakuja kueleza vizuri, lakini ilikuja ndoto kama kawaida. Ndoto ya kawaida tu, unaona. Ilikuwa zinazonitokea kama kawaida kwamba inapaswa nitoe kafara, unaona.
Za taarifa.
Za taarifa, unaona kwamba inapaswa niende nitoe kafara sehemu fulani. Yaani naona kabisa kuna gari, napaswa nitoe kafara watu kadhaa. Sasa ile ndoto sikuielewa, lakini nikasema kama imekusudiwa nitaifahamu, unaona. Basi maisha yakaendelea. Maisha yakasonga. Sasa nakumbuka ilipofika 40 ya kumtoa yule mtoto, kweli nikaenda pale kwao, unaona. Nilipofika pale kwao Zainati sasa. Siku kwanza Zainati alinipigia simu siku hiyo. Kwanza kabla ya hapo walikuwa wameniambia yule mtoto nimuite jina. Sasa siwezi kumuita mtoto jina ambaye si mali yangu mimi. Nikamwambia basi usiwe na haraka, ngoja nimtafutie jina zuri nitamuita. Sasa muda huo mimi natafakari namna ya kumuita jina. Si unanielewa vizuri? Sasa kutafakari namna ya kumuita jina ndo akawa ameingia Malikia. Sasa siku hiyo ananipa kile kidude. Na ndo nikamuuliza kuhusu jina, akawa ameniambia tena yani ningekosea nikamuita jina. Nilikuwa naenda. Si unanielewa? Yani namshukuru Mungu akili ilicheza. Kwa sababu siku tuko hospitali pale kwa na Zainati anajifungua pale. Kweli nimefika pale kweli kama kawaida. Sasa hapa kuna tukio labda nilieleze, nilikuwa nimeenda mbele sana, labda nilieleze kuna tukio hapa nilikuwa nimesahau kidogo.
Hamna shida.
Samahani. Kama nilivyowaambia kwamba siku nilivyoenda kumtoa mama yake yule ndugu yake na Zainati kumuua pale kwao Capri Point, nilimkuta mama yake Zainati. Si mnaelewa vizuri? Sasa huyu mama mtu niliyemkuta pale siku hiyo, siku moja Zainati aliniita kwao. Ilikuwa kwao tu ameniita kwamba niende, kwamba huyu mama yake pamoja na alikuwa anitambui kwa sababu sikuwa nimeenda kishirikina. Kwa hiyo alimwambia Zainati, nahitaji nikuone mtu aliyekupatia mimba, huyu bwana wako ni nani? Sasa nilipofika pale kwa Zainati siku hiyo, kabla ya kwenda nilimwambia mimi sipafahamu, lakini nilikuwa napajua, lakini sipafahamu. Nikamwambia sipajui.
Sasa nikamuuliza Zainati, kwani uko wapi? Zainati akaniambia uko kwa huyo mama yake mdogo. Sasa akaniambia njoo huku, unaona, kwa sababu toka yule nilivyomuua yule dada, Zainati alikuwa anakaa pale, alikuwa akai tena kwao, alikuwa anakaa kwa mama yake mdogo, unaona. Basi sasa nilipofika siku hiyo kwa mama yake mdogo, kabla ya kwenda, kwa sababu nilikuwa namtaka toka muda huu, muda mrefu nilikuwa namuhitaji. Nikachukua dawa kama niliotumia ile ndompata shemeji ambaye alikuwa mke wangu. Nitumie dawa ile ile kwamba nia yangu ni kwamba nitakapofika, nitakapomshika tu mkono tayari. Yani tayari, yani yeye akili yake sasa aanze kunifikiria mimi. Basi siku hiyo kweli nikatoka pale nyumbani, nilikuwa nimeenda mpaka hapo kwao. Nilipofika pale kwao siku hiyo, kabla sasa Zainati hajajifungua. Sasa nilipofika pale kwao nilimkuta Zainati, nikamkuta yule dogo mtoto yule mdogo, mtoto mdogo yule wa kike kapo pale. Yule jamaa sikumkuta, nafikiri alikuwa huko dukani. Nikamkuta na yule mama pale. Sasa yule mama nilipofika alikuwa ni mtu wa hai sana, yani alikuwa ni mtu ndio vile, yani yuko kama busy sana mle ndani. Sijui alikuwa anatafuta nini. Basi kwa hiyo nilipofika pale Zainati akamwambia mama mdogo, huyu hapa ndo mchumba wangu, ndo mwenye mimba yangu hii hapa. Yule mama akasema eh. Akasema basi sawa, ngoja nakuja, endeleeni kwanza nakuja. Basi tukaendelea pale kukaa tunaongea na Zainati. Kweli baada ya muda kama nusu saa yule mama akawa amemaliza shughuli zake akafika pale sebleni. Akamwambia Zainati, hebu nenda kaandae chakula, kamwandalie mgeni chakula, unaona. Zainati bana kweli akawa ameenda kuandaa chakula. Sasa alipokuwa ameenda kuandaa chakula Zainati, sasa mimi nikiwa na yule mama pale anaanza kuniuliza. Yani alikuwa anauliza kwanza alikuwa haamini. Unajua kama nilivyosema mwanzo, sisi wa Afrika kutembea na jamii ya Kiarabu wanaonaga kama vile ni najis kwao. Yani kama ni kitu kigeni sana. Tofauti na wao kutembea na dada zetu wa Kiafrika, tunachukuliaga kawaida. Basi akawa sasa ananiuliza, kwani wewe unaitwa nani? Nikamwambia. Wewe unafanya kazi gani? Unaona? Kwanza nilimsalimia, yani msalimia pale kabla mwanzo nikampa mkono. Ile ilikuwa imemaliza kila kitu. Akamuuliza kwani unaitwa nani baba? Nikamwambia jina. Kwa hiyo unajishughulisha na nini? Anaongea lafuzi ya Kizanzibari, Kiswahili cha Kizanzibari. Unajishughulisha, alikuwa mzuri sana. Unajishughulisha na nini? Nikamueleza mimi nafanya biashara ya biashara ya nyumba. Akaniambia biashara ya nyumba ndio biashara gani? Nikamwambia mama, mimi nafanya biashara na nyumba zangu nyingi tu nimejenga napangisha. Unaona? Akasema kwa kumbe una ndio hivi. Nikamwambia eh. Unakaa wapi? Nikamwambia niko Igoma. Nikamwambia uko Igoma eh. Akaniambia basi sawa, haina shida, nadhani weekend hii unaweza kuwa na muda, maana nahitaji kuja kukutembeleeni huko. Unaona? Nikamwambia mama ndio nitakuwa na muda. Sasa wakati huo mke wangu yupo, nawaza sasa hapo. Utakuja kunitembelea vipi yani? Na mke wangu yupo. Sio anaelewa vizuri. Nikamwambia ndio. Sasa sitaka kuna nini? Nikamwambia ndio mama, haina shida, nyie njooni tu mimi mtanikuta. Kweli Zainati alikuwa amemaliza pale Zainati alikuwa akija pale kutenga vyakula anakuwa kama anasisha maongezi. Zainati kuna muda Zainati alikuwa ameenda jikoni pia kutenga, maana alitenga tenga pale dining, kuna vitu pia alikuwa ameenda kuchukua kule sijui nini. Sasa baadaye yule mama, mimi nikamwambia mama, samahani, naweza nikachukua namba yako ya simu kama mama mkwe wangu ili niwe nakupigia simu. Sio unanielewa yani, lazima niwe na namba yako ya simu. Mama kaniambia haina shida, nikuandikie kwenye karatasi au nikutajie utaisave. Nikamwambia nitajie na kwa sababu na simu nitaisave. Kweli bana, yule mama nikachukua namba yake pale siku hiyo, unaona. Na nilikuwa najiamini kwa sababu nilikuwa na uwezo wote, yani hakuna cha kunizuia. Unaona. Kweli nikawa nimechukua namba yake yule mama pale. Zainati alikuwa amekuja kwetu, tumekula kula pale na nini. Sasa baadaye wakati mimi naondoka sasa, Zainati ndo akawa ananiambia, hivi unajua mamangu huyu ni yani kwanza ni mdadisi sana. Yani lazima aelewe kwanza unapokaa ni wapi. Kwa sababu nishagawaambia maisha yako ni kama hawaamini. Yani unakuona kama wewe vile ni mrugaruga tu, unaona. Basi kweli nikasema basi sawa. Sasa issue ilikuwa ni mimi kumpanga wife siku hiyo weekend atoke pale nyumbani. Sasa nakumbuka kabla ya hapo, katikati ya wiki hiyo nikamtumia message huyo mwanamke, huyo mama yake mdogo Zainati. Sasa issue ndio ilianzia hapo. Nikamtumia message. Nikamtumia tu halo, unaona? Kwa sababu nilivyochukua namba yake sikumpigia. Kwa hiyo nilipomtumia message alikaa muda kama lisaa akawa amenijibu. Sikuwa nakumbuka nilikuwa tu nyumbani, mke wangu ameenda job, nilikuwepo tu nyumbani. Akanitumia akaniambia nani, akaniuliza nani, nikamtajia jina mimi fulani.
Akasema ah, mkwe. Nikasema eh, ndo mimi. Basi tukaanza kupiga pale story na anamtumia message, ananijibu, ananiambia unajua nilikuwa nafanya kazi ndio maana nilikuwa busy hata kujibu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo angalau nimemaliza maliza, lakini nahisi kama nimechoka. Sasa mimi nikamwambia nije nikusaidie. Si unajua zile kwenye message. Nikamwambia nije nikusaidie mama. Akasema njoo kama unaweza njoo kunisaidia. Kama unaweza njoo. Akanitumia hivyo, kama unaweza njoo nisaidie. Nikamwambia basi bana, wewe endelea tu kufanya, nisije nikakukatisha kazi zako sana. Sasa mimi unajua vile mnatumiana message, unamwangalia na mtu. Baada ya zile message nikamuona anaingilika, yani nikamuona huyu ni mwepesi, yani lazima achapike huyu. Unaona? Lazima apigike bakora za kimkakati. Basi sasa katika kumchati pale nilikuwa namuuliza tu pale maswali, namuuliza. Sasa mimi nikamuuliza kwani umechoka sana? Akanijibu bwana nimechoka sana. Sasa ikabidi nimwambie inaonekana kama mvivu sana mama. Akasema hapana, mimi sio mvivu, yani mimi nafanya kazi sana. Yani kuna maswali nilikuwa namuuliza kama namleta namchota hivi. Sasa muda huo mimi sijali, yani sijali kama ni mama mkwe wangu, mimi sijui, utajuana huko wewe mwenyewe yani. Unaona? Basi katika kumuuliza maswali pale, baadaye nikafikia ni yani tumefika sasa maswali yani pasa yanaingia sasa mpaka issue za ndani kabisa yani. Sasa nikaona kabisa huyu anaelekea na kukata napopataka huyu. Yani amchota naye anakuja yani. Unaona? Sasa baadaye nikamtumia message, nikamtumia message nikamwambia kwa nini mzee asikusaidie? Yani mume wake sasa, kwa nini mzee asikusaidie unafanya wewe mwenyewe? Nikamwambia kwani hujui kwamba mwanamke anapaswa ajaliwe na nini? Yani awe cared na nini? Akasema sasa jamaa hayupo, mume wangu hayupo, sio katoka na nini. Lakini pia nawezagi kunisaidia kazi. Nikasema wewe unapata upate, nikamwambia unapaswa upate mtu ambaye anaweza kukukea. Nikamwambia mtoto mzuri kama wewe unapaswa upate mtu ambaye, yani sasa kuna maneno fulani nikaanza bana kumwambia pale. Nikamwambia inapaswa upate mtu ambaye anapaswa ayajali maisha yako, akukee vizuri, akuangalie, kwa sababu muda huo sasa jamaa yako ikatoka. Sasa uone kama vile unapata tabu sana. Akasema lakini ndio tabu unayovipata, lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu yuko mbali. Jamaa yake alikuwa ni mtu, mume wake alikuwa ni mtu wa kusafiri. Wanasafiri, anarudi, sio yuko wapi, ruti za basi bana, mpaka tukafikia sasa kwenye mazungumzo, mimi ikabidi nimuulize, mnakuja lini? Akaniambia nadhani Jumamosi, kwa sababu Jumapili kuna mahala napaswa niende. Sasa nikamuuliza nikuandalie kinywaji gani? Unaona? Akaniambia sasa kinywaji niandalie tu hata vinywaji laini, maji, soda na nini. Nikamwambia, nikamuuliza hunywi wine? Nikamuuliza tukiutani kwenye message. Yeye akanijibu akaniambia bana, wine mimi siwezi kutumia sasa hivi. Yaani sasa nikitumia wine mume wangu hayupo nitapata tabu. Unaona? Alafu niambie yeye. Nikasema sasa huyu anajaa. Nikamwambia tabu ipi? Sasa mimi nikajifanya kama sijui. Nikamwambia tabu ipi mama? Si unakunywa tu wine glasi mbili tatu, unarudi zako nyumbani kulala. Akaniambia hapana, yani mimi nikinywa wine I say utakuwa umenisababishia dhambi. Nikamwambia I say. Nikamwambia basi sawa, haina shida, lakini mimi yeye akaniambia basi sawa, haina shida, wewe niandalie tu wine. Kweli sasa mimi nikabaki kazi ya kumwandaa wife atoke pale nyumbani Jumamosi asiwepo. Sio, unanielewa? Sasa bana nikaenda kwa shangazi kama kawaida kule. Nilipofika kwa shangazi kule, mimi ikabidi nimpange. Nikamwambia kwamba kwa sababu nikamwambia mpange mke wangu mimi. Amwambia atamwandalia chakula. Sio, unanielewa? Atakapomwandalia kile chakula hamuite siku amwalike. Kweli na ndio ikawa hivyo. Kweli nilivyompanga pale kweli mke wangu akawa ameenda kule akawa ameandaliwa chakula na nini. Sasa nilikuwa nimepata upenyo wa mimi kumleta yule mwanamke pale. Pale ndani akawa amekuja na Zainati, akaja na kale katoto, akaja na yule jamaa, alikuja kama familia pale nyumbani. Kwanza alifika pale nyumbani mzee walichachao yani, kwa sababu alikuwa anachukulia mtu wa kawaida. Kwa hiyo alifika pale nyumbani akasema aisee, nilikuwa nachukulia tu mtu kumbe yani mle mama akawa anashangaa kinoma. Sasa nakumbuka siku hiyo yule mama maka niwauliza vipi chakula, akasema, nimwambia Zainati, nimwambia vipi chakula, akasema ase hapana chakula. Huyu mama anataka kuja tukuona, lakini chakula tumeshatoka nyumbani tumekula. Basi wakaanza kunywa vinywaji pale, yule mama nikampa wine, akaanza kupiga pale wine ba. Akaanza kupiga wine. Sasa mimi sina hili wala lile. Nilikuwa nimewacha pale sebleni. Niko zangu chumbani. Niko kwenye kile chumba cha kule, Zainati alikuwa huku sebleni, nikamwambia bukaa kwanza na wageni nakuja mara moja. Sasa niko chumbani, kuna message ikaingia, kumbe ilikuwa ni yake. Sijui unanielewa. Sasa kumbe kipindi niko pale sebuleni alikuwa anaogopa kuchat na mimi. Sasa niko chumbani ananitumia message ananiambia mimi nilikwambia. Sasa nimekunywa hii wine inaanza kuniletea, inaniletea nyege, inaniletea mshawasha. Unaona? Wa kufanya mapenzi. Na nilikwambia kabisa mume wangu hayupo. Unaona?
Sasa nikasema huyu, hawa ndio wale wamama wale ninokuwa nawataka. Sasa huyu nitamshughulikia kisawa sawa. Sio, unanielewa vizuri? Yaani alikuwa ni mama fulani ambaye japo alikuwa na watoto lakini ni mama fulani ambaye alikuwa anaipenda dunia. Yaani issue za starehe kujisafi yani, si unajua zile issue za kutoka out kama zote yani. Sasa mimi nikamwambia sasa, nikamwambia wewe kosa lako umekuja na hawa. Usingekuja na hawa mimi ningekubembeleza mama, zingeisha hizo. Akaniambia mimi hawa nawarudisha na narudi. Anavoniambia kwenye message. Sasa nilivyorudi sebuleni tuna chat, Zainati haelewi yani, maana tuna chat kwenye simu. Yaani yeye ana chat na mtu kama mtu mwingine tu na mimi na chat naye. Basi tumekaa pale, ilipofika mida mida baadaye akawa ameondoka, akawa ametoaga ameniaga pale akasema bana mimi nataka kuondoka. Yaani yeye alikuwa anajua dereva wangu tu. Sababu issue zangu nyingi za siri za mahusiano alikuwa anazijua. Issue na inabidi niiseme tu japo sio nani sana, lakini ili watu waelewe. Ili tukifika kule mbele nikiwa naeleza watu wasipate taabu sana. Na ndio maana muda mwingine naziruka tunaona kama hazina maana. Ni maisha yangu tu ya kimahusiano, unaona. Sasa bana nilivyotoka pale, walivyotoka pale ikabidi waage. Yeye alisema anarudi. Unaona? Kweli wakaondoka pale, akaniambia mimi narudi. Sasa issue ilikuwa ni kwamba kumshawishi mke wangu usiku huo alale kule nyumbani kwetu, asirudi ili mimi usiku nimshughulikie mwanamke. Na ikawa hivyo. Sio, unanielewa? Nikamshawishi kule auntie, nikamwambia amkomalia alale pale, yani kama vile amwambie bana wewe lala hapa leo, si ni mko tu, leo ni weekend, unaenda wapi? Kweli ikawa vile. Alipolala pale bana, huyo mwanamke kweli akawa amekuja pale usiku huo, nilikuwa nimelala naye na nilimcharaza bakora za kutosha. Yaani nilimkunguta bakora za kisawasawa, unaona? Hasira zangu zote yani na uchu ulishia pale yani. Sio unajua tena Waarabu mzee ukiwapata na nini. Basi kwa hiyo sasa ndio tumeingia kwenye mahusiano hivyo. Sasa siku hiyo Zainati wakati anajifungua siku hiyo, wakati nimeenda pale hospitalini wanavyoniambia kwamba nimpe na jina, huyu mwanamke mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano. Sio, unanielewa vizuri? Sasa siku hiyo Zainati alipojifungua, mwanamke ananiambia, alinitumia message kwamba da hivi kumbe unatoa kopi nzuri hivi. Yaani yule mtoto wa Zainati anambia kumbe unazalisha watoto wazuri hivi. Asa na mimi nataka nizae. Anavoniambia sasa kwenye message. Hapo nimeshatoka hospitali. Ananiambia bana na mimi nataka unipe watoto. Unaona? Sasa nikamwambia basi sawa, haina shida, lakini mimi naelewa kabisa hata kama nikipata na watoto na wewe ni kazi bure, kwa sababu watoto tayari watakuwa ni mali. Yaani watoto wote niliozaa nao kipindi hicho wote hawakuwa mali yangu. Basi kwa maisha yakaendelea. Sasa ilipofika 40 nilikuwa sasa najiandaa kwenda kule kwao Capri Point na nini. Kweli sikuwa mzee, nikala zangu kanzu, sikuwa kula kanzu, lakini sikuwa nikapiga kanzu, nikapiga kitambaa, yani kama vile Muislamu ndio unaijua dini, kumbe ovyo tu, unaona. Basi nikapiga zangu kanzu pale, nilikuwa na kanzu yangu moja, nikapiga kitambaa changu fresh, nikapiga zangu na miwani, nikawa soft kinoma, nikawa class kama Muislamu, kumbe ovyo tu. Basi sikuwa nikawa nimetoka nimeenda mpaka kwao sasa, kwa sababu nishaenda sasa. Nikawa nimeenda mpaka kwao Zainati. 40 sasa ilikuwa ni 40 ya kumtoa mtoto nje, sherehe ya kumtoa mtoto nje. Nikachukua kile kidude changu nikakitia mfukoni, kile Malkia alichokuwa amenipatia, nikachukua na dawa za kwangu mimi nyingine nikawa nazo mfukoni. Zile dawa zilikuwa za kishirikina kiasi kwamba hata kama kungetokea tukio la aina gani zingenisaidia. Alafu nyingine nilikuwa nao ni ambayo nilikuwa nimewekea hapa kwenye mkono. Pembe sikuchukua. Basi kweli nilipofika pale hapo kwao Capri Point kwa kuna sherehe, nimefika nikakuta sherehe kubwa tu. Si unajua tena ndugu zetu, sherehe ya kutosha nini. Watu wamekaa pale, wengine ndio hivyo, dua zinaendelea, nani za kidini, taratibu za kidini zinaendelea pale, sherehe, watu wanafurahi, wanafurahia pale, ngoma zinapigwa na nini. Unaona? Sasa ikabidi niingie ndani kwa sababu mimi ndio baba sasa mtoto, ikabidi niingie ndani, unaona. Kwa hiyo nilipofika ndani, yule mwanamke mamake mdogo Zainati sasa akaja. Alikuwa ananipenda sana, akaja akaniambia, hivi unamfahamu mume wangu? Akaniambia, nikamwambia hapana, njoo nikupeleke umsalimie. Unaona? Kweli mwanangu nilipofika pale kweli nikakutana sasa, nikamkuta mume wake. Ikabidi sasa nimsalimie. Sasa akanitambulisha kwamba huyu mume wake ajue kuniona. Yaani sikuwa naingia pale ndo wao wananiona mara ya kwanza kwamba mimi ndo baba wa mtoto. Unaona? Na walishaambiwa kwamba mimi ni black tu. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaelewa kabisa mimi ni mweusi. Kwa hiyo wanaelewa. Kwa hiyo nifika pale nikakuta jamii ni wa ndugu zake wengi ni Waarabu wengi. Unajua zile maafkasti na nini. Kwa hivyo nilipofika pale nikabidi nimsalimie mzee Kiislamu pale, asalamu alaykum. Mzee akaitikia asalamu Islam. Sasa nilikuwa najiuliza hapa akianza kuniongelesha hapa kuhusiana na dini, Imekula kwangu kwa sababu nilikuwa sijui. Nilipomsalimia tu vile, nikasema hapa inabidi niingie chocho. Kwa hiyo ikabidi niondoke pale ile eneo. Unaona? Kwa akasema tukasalimiana naye pale pale mzima, nikamwambia mzima, hongera bana, nipa pale, nikamwambia asante mzee na nini. Nikamwambia uko wapi bana? Sasa na hisi issue zake siku mke wake alipofika pale Goma tayari kwa ameshaelewa. Na hisi alikuwa amemsimulia jamaa kwamba ni 1 2 3 ndio hivyo. Kwa hivyo nilipofika pale akawa ananiambia ipo siku nitapata muda, nikipata tu muda nitakuja kutembeleeni pale Goma, unaona. Na hisi mke wake alikuwa amemwambia kwamba mimi nina uwezo. Si unajua tena? Yeye kwamba mimi ni mweusi lakini nina uwezo. Kwa hiyo pia alikuwa anafiata, yani wana niona wanaona wanasema kidogo angalau japo ni mweusi lakini usiwezo upo. Basi mimi mtoto wangu wale alikuwa ni Mwarabu kabisa, kwa sababu alikuwa ni Mwarabu, yani hata nani yangu rangi yangu akuchukua kabisa yule mtoto, yani Kaarabu kabisa mzee. Kweli siku hiyo pale nimeangalia, nilivyomwangalia pale yule mtoto na nini, yule mwanamke akaniambia siku hiyo hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku hiyo tumefanya sherehe, sherehe imefanyika vizuri tu kama kawaida. Sasa yule mwanamke akaniambia kwamba mimi napaswa nilale pale, sipaswi kuondoka. Si unanielewa vizuri? Mamake huyo mamake mdogo. Sasa sikujua kama ni taratibu za kidini au ni taratibu zao, mimi sielewi, lakini ananiambia wewe unapaswa ulale hapa. Yani siondoki, yani ukweli, lakini nilale pale. Kuna chumba kimeandaliwa maalum, napaswa nilale na Zainati. Si unanielewa? Sasa labda nyingine nikajua labda ni utaratibu wao tu, mimi sielewi, labda ni tamaduni zao, mimi sijui. Kweli sasa mimi adhabu nilikuwa nayo nitamwambiaje mke wangu? Kwa sababu sikuwa nimetoka, inabidi nimwambie. Sikumwambia kwamba naenda kwenye issue za kibiashara wala wapi. Sasa nikamfuata dereva nje nikamwambia, da, dereva akasema sasa hapo itakuwaje? Sasa wewe mpigie, dereva akawa ananiambia sasa mpigie mkeo, mueleze kama umepata dharura. Kweli ikabidi nimpigie mke wangu simu. Nikamwambia mke wangu kwamba mimi nimepata dharura. Na muda huo kuna jamaa inabidi tufanye naye biashara, anatoka Dar es Salaam na kesho anapaswa aondoke na ndege. Sio unaendelea kurudi Dar, sasa inapaswa tufanye naye biashara. Kwa hiyo naweza nikachelewa nikachukua hata chumba nikalala hapa hotelini. Nimwambia tu hivyo mke wangu, bahati nzuri nesi kama nilivyosema mwanzo alikuwa ni mtu ambaye hajali, yani mtu ambaye amefanya fanya na ana uzungu mwingi. Kwa akaniambia tu haina shida, haina shida wewe maadamu ni biashara wewe fanya naye biashara, basi haina shida. Uko poa? Lakini nikamwambia niko poa. Basi kweli siku bana ikabidi mimi nilale pale, nikamwambia na dereva, wewe kama wewe nenda kwako na gari, asubuhi utanifuata. Ya, dereva kwa ameondoka kweli. Kwa hiyo nikalala pale kweli usiku. Sasa ilipofika usiku kwa sababu siku hiyo kabla hawajamtoa mtoto nje, kabla hawajamtoa, kwa sababu mimi ndio niliingia kwenye kile chumba nikamshika mwanangu. Nilipomshika mwanangu nikachukua kile kidude nilikuwa nimeweka kwenye mfuko wa kanzu, nikakitoa nikakiweka pale kwenye kitanda alikokuwa amelalia mwanangu. Kuna kitanda fulani kwa mwanangu amekachukuliwa. Nikakiweka pale. Si unanielewa vizuri? Kwa hivyo nilipokuweka kile kidude pale, yani nilipoweka tu kile kidude pale, Malkia akawa amekuja.